Wa siku ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 ni kukumbuka kuwa ni siku ya kuhamasisha matumizi ya vyoo bora duniani, na moja kwa moja kwa siku ya leo tumeweza kufika katika shule ya sekondari Nambis iliyoko katika kata ya Nambis, na moja kwa moja tumeweza kuwatembelea ili kujua namna gani ya matumizi bora ya vyoo, na siku ya leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya uhamasishaji wa matumizi ya vyoo bora duniani. Na kwa hivi sasa nipo na mwalimu pamoja na wanafunzi, na moja kwa moja nitafanya nao mazungumzo kuhusiana na siku hii ya leo adhimu kabisa duniani. Mwalimu, habari za asubuhi?
Salama kabisa, tunashukuru Mungu, sisi ni wazima wa afya.
Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Mwalimu Shabani kutoka shule ya sekondari Nambis.
Mwalimu Shabani, siku ya leo ya tarehe 19 tunaadhimisha siku ya uhamasishaji wa matumizi ya vyoo bora duniani. Tunapozungumza kuhusiana na vyoo bora duniani ama matumizi ya vyoo bora, vyoo bora ni nini hasa kwa msikilizaji ambaye anatutegea sikio, anataka kujua, ana choo lakini hajui kwamba choo chake ni bora au sio bora. Sasa choo bora ni choo cha namna gani?
Asante. Tunapozungumzia choo bora, choo bora kwanza kiwe na kuta zilizokuwa imara, pili kiwe na paa, tatu kiwe na sakafu inayosafishika, nne kiwe na maji au kifaa cha kunawia maji mikono. Hicho ndo kinakuwa choo bora ambacho kinakuwa kimekamilika. Kisiwe choo tu hakina paa, kinakuwa kinakunyima uhuru. Kwa hiyo choo bora kiwe na hivyo vitu ambacho ndo kitajulikana ni choo bora.
Asante sana, huyo ni Mwalimu Shabani, lakini pia niko na wanafunzi upande wangu wa kushoto. Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Raymond Andrea Uwe.
Raymond Andrea, na wewe kwa majina yako?
Naitwa Crescencia Daniel Sulo.
Crescencia Daniel Sulo. Nikianza na Raymond, baada ya kuweza kumsikiliza mwalimu akizungumzia na choo bora ni choo cha namna gani, sasa tuangazie kwa nini unadhani kuwa ni muhimu kuwa na vyoo safi na salama, Raymond?
Ni muhimu kuwa na vyoo safi na salama ili kujikinga na magonjwa ya milipuko kama kipindupindu na kuhara.
Ni unadhani pia ni muhimu kwa kuwa na vyoo safi na salama, tukizungumzia pia katika jamii kwa hivi sasa, wewe ukiwa ni mwanafunzi wa sekondari kidato cha tatu, bila shaka kwa upande wako tukizungumzia hata katika mazingira ya shule, kwa nini unadhani pia ni muhimu kuwa na vyoo hivi safi na salama?
Tunatakiwa kuwa na vyoo ili kuleta ustaarabu katika mazingira ya shule na jamii.
Asante sana. Ni kwa upande wa Remo, lakini pia nimuulize Crescencia. Crescencia, umeweza kumsikiza Raymond akizungumza kwa upande wake. Nini sasa tukizungumza kwa upande wako, unadhani ni kwa nini ni muhimu kuwa na vyoo safi na salama?
Ni muhimu kuwa na vyoo safi na salama ili kutunza mazingira yetu. Maanake ukiwa na vyoo safi na salama, watu wanaweza wakaenda chooni, lakini pasipokuwa na choo watu hawawezi kwenda uani. Kwa hiyo wanaweza kachafua mazingira yetu na wanaweza kusababisha magonjwa.
Asante sana. Lakini pia nikirudi kwako Raymond, unadhani kuwa ni muhimu kuwa unadhani na pia unaelewa madhara ya kutokuwa na vyoo kwa jamii na kwa afya? Unaelewa madhara ya kutokuwa na vyoo bora kwa jamii pamoja na afya?
Madhara yapo katika jamii, mojawapo ni kuleta magonjwa katika jamii na watu kuathirika, hivyo kushindwa kufanya kazi zao za kila siku.
Asante sana. Mbali na magonjwa ambayo Raymond anazungumzia, kwa upande wako, je, unaelewa madhara ya kutokuwa na vyoo kwa jamii na kwa afya, Crescencia?
Ndiyo, naelewa madhara ya kutokuwa na vyoo kwa jamii na afya. Kwa mfano, kwa afya zetu, kama hamna vyoo, mazingira yanaweza yakachafuliwa na mvua ikinyesha inaweza ikasomba huo uchafu na ukapeleka mtoni Na watu wanaweza wakatumia hayo maji na wakapata magonjwa kama kuhara.
Asante sana. Hiyo ni kwa upande wa jamii pamoja na afya. Raymond umeweza kuelezea kwa kiafya, lakini pia kwa upande wa Crescencia ameweza kuelezea kwa upande wa kijamii. Sasa tukizungumzia kwa upande mwingine, turudi kwa mwalimu. Mwalimu, wewe hapa ni mwalimu ambaye umekuwa ukiwafundisha mara kwa mara na siku zote umekuwa ukihimiza pia matumizi ya vyoo hivi safi na salama. Ni namna gani unahakikisha katika mazingira haya ya shule kunakuwa na usafi wa vyoo bora ambavyo vinakidhi viwango ambavyo vinatakiwa ili kuepuka madhara yale ya kiafya pamoja na ya kijamii?
Asante. Hapa shuleni kwetu kwanza tuna vyoo vilivyokuwa bora, kwa hiyo tunahakikisha kila siku kuvifanyia usafi. Hatukosi sabuni ya kusafishia vyoo. Kuna maji ya wanafunzi ambao baada ya kutoka chooni wananawa na vinatumia maji. Tunahakikisha maji muda wote kwenye matenki yetu hayakosekani, muda wote unapoenda chooni hukosi maji. Kwa hiyo tunahimiza na pindi wanapoenda chooni baada ya kutoka wanawe mikono. Kuna sehemu za kunawia mikono, wakitaka toka chooni wanaweza kunawa mikono. Kwa hiyo tunahimiza muda wote usafi zaidi ili waweze kusoma kwa kujiamini, ili wasiweze kupata magonjwa ya kuhara.
Mwalimu, matumizi ya vyoo husaidia kuzuia maambukizi ya bakteria na virusi vinavyosababishwa na maji machafu. Sasa vyoo pia ni sehemu ya muhimu ya usafi na husaidia kudumisha mazingira safi na salama. Je, changamoto zipi zinasababisha pia ukosefu wa vyoo?
Changamoto zinazosababisha ukosefu wa vyoo, kwanza moja ni watu kutokuwa na elimu nini umuhimu wa vyoo. Ukienda katika sehemu nyingi za vijijini utakuta watu wengi sana hawana vyoo. Mfano mimi nimetokea Mbeya Mbarali kule, ukienda kwa jamii sana wafugaji kama Wasukuma, wale hawana vyoo, wanajisaidia sana kwenye vichaka. Kwa hiyo kukosa elimu ya vyoo bora ndio inayopelekea sana watu kukosa vyoo.
Asante sana. Sasa nikirejea kwako Raymond, ni jinsi gani matumizi ya vyoo inaweza kusaidia kupunguza magonjwa duniani? Siku ya leo tarehe 19, ukumbuke pia tunahamasisha matumizi ya vyoo bora duniani. Sasa kwa upande wako ni jinsi gani matumizi ya vyoo bora inaweza kusaidia kupunguza magonjwa duniani?
Tukitumia vyoo bora vitasababisha wale bakteria wanaopenda kukaa kwenye uchafu kukosa sehemu zao za kuishi na kutoweka kabisa, hivyo kutuepusha na magonjwa.
Asante sana kwa upande wa Remo, lakini bila shaka naamini kwa upande wako Crescencia una la kuongezea kuhusiana na namna ambavyo ungezungumzia kwa upande wako. Unadhani pia kwa upande wako ni changamoto gani inawakumba watu wasiokuwa na vyoo duniani?
Changamoto inayokumba watu wasiokuwa na vyoo duniani ni kama zifuatazo. Watu ambao hawana vyoo mara nyingi sana wanaweza kupata, yani wanapata magonjwa. Yani wanapochafua mazingira yao mara nyingi sana, yani vijidudu vile vya magonjwa vilivyopo chooni, yani kama nzi, wanaweza wakachafua mazingira yao na pia afya zao zinaweza zikadhoofika, yani wanakosa afya kwa ujumla.
Tukibakia hapo hapo, ni changamoto gani zinawakumba watu wasiokuwa na vyoo duniani, Crescencia?
Changamoto zinazokumba, yani changamoto zinazokumba watu wasiokuwa na vyoo duniani,
Kipata au changamoto gani inaweza kukukumba kutokana na wewe kukosa choo kibora?
naweza nikapata magonjwa.
Magonjwa.
Ndiyo.
Sasa asante sana, tukizungumzia kwa upande huo. Sasa nirejee kwako mwalimu, tukiangazie pia, unadhani nini kifanyike ili kuhakikisha watu zaidi wanapata vyoo safi na salama?
Hapo cha kufanyika kwanza ni elimu izidi kutolewa zaidi. Na kumbuka ilikuwa mwaka juzi kwenye kampeni ya nyumba ni choo, kuna ligi mbalimbali kila wilaya zilianzishwa kuweza kuwafikia watu kwa jinsi gani ya kuhamasisha matumizi ya choo. Kwa ile elimu Ishie pale. Kila mwaka inatakiwa kuendelea kupitia kwenye michezo, michezo ndio inaenda inasambaa sana, basi elimu izidi kutoweka na watu kuwahimiza wajenge vyoo vilivyokuwa imara, vitaweza kuwasaidia kuwaepusha na maradhi zaidi na kuweza kuwapa confidence, maana ukishakuwa na choo kwanza unakuwa huru, unakuwa unajiamini sana, kwa kuwa sehemu ya choo ni sehemu ya amani.
Mwalimu, tukisalia hapo, teknolojia ya vyoo inazidi kuboreka na sasa kuna vyoo vinavyohifadhi maji na vya gharama nafuu ambavyo vinaweza kutumika katika mazingira ya vijijini. Na hapa ukiangazia ni mazingira ya vijijini kwa huku ambapo tupo katika shule ya Nambis. Sasa tukiangazia jinsi gani kila mtu anaweza kuchangia.
Hapo kwenye kuchangia kuweza kupata hivyo vyoo, kwanza ni mtu mwenyewe lazima ajitoe, maana unapozungumzia choo ni nyumbani kwako wewe na kuona umuhimu wa choo. Kwa hiyo unapoweza kuchangia, lazima wewe mwenyewe kwanza ujitoe mwenyewe, nini umuhimu wa choo, utaweza kuchangia hata kwa mwenzio kwenda kumpa elimu, unakuwa tayari umeshamchangia kuweza kumpa elimu afanyeje, atengenezeje choo kilichokuwa safi.
Asante sana. Sasa nikirudi kwa upande wa Raymond. Raymond, katika maisha ya kawaida unadhani kwa upande wako, kwa mtu mmoja mmoja, ni hatua gani anaweza kuchukua ili kuboresha mazingira ya choo na kuhakikisha matumizi ya vyoo bora?
Hatua ya kwanza, lazima atengeneze choo bora. Hatua nyingine, atumie maji safi kujisafishia baada ya kutoka chooni na kunawa mikono.
Asante sana kwa hayo, ni kwa upande wa Raymond. Lakini pia wewe pia ni mtumizi wa choo, Crescencia. Sasa kwa upande wako nikiangazia, ni hatua gani pia unaweza kuchukua ili kuboresha mazingira yako na kuwa na matumizi sahihi ya choo ambacho ni bora pia?
Choo kinatakiwa kiwe na maji kwa ajili ya kufanyia usafi, afu choo kiwe na kibuchirizi kwa nje ambayo pia inasaidia kunawa mikono ili kuondoa vidudu vilivyopo kwenye mikono yetu wakati tukiwa tunatoka chooni.
Asante sana kwa kuangazia hiyo. Sasa tukiangazia kwa upande wako Mwalimu Shabani. Mwalimu Shabani, unafahamu kuwa zaidi ya watu bilioni 3 duniani hawana vyoo salama.
Ndiyo,
Sasa pia tukiangazia hii inachochea vipi utashi wako kuhamasisha mabadiliko ya watu kuweza kutumia vyoo bora, ikiwa siku ya leo ni siku ya maadhimisho ya kuhamasisha watu kutumia vyoo bora na vyoo salama kwa ajili ya kuhamasisha pia kuepuka magonjwa mbalimbali kiafya, lakini pia kijamii.
asante. Hapa kikubwa, uhamasishaji mkubwa sana ni ndugu waandishi wa habari. Nyinyi ndo mnaenda sehemu kubwa sana na matangazo yenu yanaenda sehemu kubwa sana. Kwa kupitia vipindi kama hivi, nahisi ni asilimia kubwa sana itawafikia watu kujua madhara ya kutokuwa na vyoo. Wakishajua madhara kutokuwa na vyoo, nahisi wengi watahamasika kuweza kutengeneza vyoo vilivyokuwa bora.
Kwa upande wako Mwalimu Shabani, nini ambacho kilikuhamasisha kuweza pia kuhamasisha watu? Nini kilikuhamasisha wewe kuweza kuhamasisha watu kutumia vyoo bora na salama?
Kilichonihamasisha, unapokuwa kwenye mkusanyiko wa kama hivi wa wanafunzi, usipokuwa na vyoo bora, maana wanafunzi wengi sana malazi, magonjwa yatawakamata. Nilishapita sehemu moja, nilishaenda machimbo huko Mbeya. Machimbo mara nyingi vyoo hakuna. Kwa hiyo kuna kipindupindu kikipita, watu wengi sana mnaugua kipindupindu. Hili inatokana na vyoo hakuna, tunajisaidia mapolini. Kwa hiyo ikanipata niweze kuhamasisha, kumbe sehemu yoyote ile vyoo viweze kutengenezwa, haijalishi ni sehemu gani, lakini kama kuna mkusanyiko wa watu, basi vyoo viweze kutengenezwa ili kuepukana na maradhi.
Tukizungumzia nikisalia kwako Mwalimu Shabani, unadhani serikali na mashirika ya kimataifa yamechukua hatua za kutosha kuhakikisha kila mtu anapata vyoo salama?
Ndiyo, serikali imechukua hatua, maana ukiangalia kwenye kampeni ya mwaka juzi ya nyumba ni choo, nahisi ilimtumia Mrisho Mpoto kuhamasisha ile kampeni ya nyumba ni choo, Na walizunguka sehemu nyingi sana Tanzania. Ile ilikuwa ni serikali imechukua hatua. Mashirika mengi sana yameshakuja, mfano shirika la Viva Con Agua limefika hapa, baadhi ya shule nyingi limejenga vyoo vilivyokuwa na vyoo sio salama, likapita na kuweza kujenga vyoo. Kwa hiyo mashirika na serikali imechukua hatua sana kuhusu hii ya choo.
Unaamini kuwa kampeni hizi pia zinaweza zikasaidia kuboresha na watu waweze pia kutoka katika zama zile za zamani kuweza kutumia kutoka katika kutumia maeneo ambayo sio rasmi, wengine wakitumia mapori, vichaka kuweza kujisaidia. Sasa nini ambacho kwa upande wako ungewahamasisha watu na wanaokusikiliza kupitia Radio Habari Njema katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya uhamasishaji wa utumizi wa vyoo bora duniani?
Asante. Kwanza hii kampeni imesaidia sana, imehamasisha, na nitazidi kuomba wananchi sehemu mbalimbali kuondoka kwenye vile vyoo vya zamani, sijui vya kutumia mambao manini, twende kwenye vyoo bora nilivyoelezea mwanzo, viwe na kuta, viwe na paa, viwe na sakafu inayofanyiwa usafi. Kwa hiyo tukiweza kwenye hivyo vyoo, hivyo vyoo vitakuwa bora sana. Kwa hiyo wananchi sehemu zote, ninaomba twende tukatengeneze vyoo vilivyokuwa bora. Unapokuwa na choo bora, kwanza kinakupelekea ustaarabu. Pili, kinakupelekea wewe mwenyewe kujiamini unapoishi nyumbani. Una uhakika muda wote ukienda chooni ni sehemu salama, sehemu safi, unakuwa na uhuru wa kutosha zaidi. Kwa hiyo wananchi kokote kule tutengeneze vyoo vilivyokuwa bora ili viweze kutuletea ustaarabu, ili viweze kutupatia hata, unapokuwa na choo bora kwanza kinakuletea hata wageni wengi sana nyumbani. Wanaweza kufika kwa kuwa wanaamini ni sehemu salama.
Mwalimu, nikisalia kwako, unahisi ni kwa nini watu wengi maeneo ya vijijini bado hawajapata ule mwamko wa kutoka katika kutumia vyoo vya zamani, wakijenga kwa kutumia miti, wakitumia vyoo ambavyo havijakidhi vigezo? Nini ambacho labda kwa upande wako unaona ni sababu ya wao kutoweza kuhama kuhusu kutumia vyoo hivyo na kwenda kutumia vyoo bora?
Kwanza ni elimu hawajapatiwa, elimu haijafika sana kule, maana tuwezi kusema hawana uwezo, uwezo upo, maana sio gharama kubwa, ni gharama ndogo sana. Ni watu kutoka kuwapa elimu na kuelekeza vyoo vya kisasa vinakuwaje. Wakipata elimu na wakiweza kutambua vyoo vya kisasa vinajengwaje na kwa gharama ya chini kabisa, basi wengi watahamasishika. Wengi waliopata elimu hiyo wameanza kubadilika saizi, wanajenga vyoo vya kisasa, wanajenga vyoo vya kuflashi kutokana na elimu wameshapata tayari. Lakini kwa kuwa elimu bado haijafika sana vijijini, kwa hiyo wanashindwa kutoka kule walipo na kuja kwenye vyoo zaidi vya kisasa.
Asante mwalimu. Sasa nikirejea kwako Raymond, kujenga choo ni jambo la kwanza, lakini matumizi ya choo ni jambo la pili. Kwa upande wako unaona namna gani baada ya mtu kuweza kujenga choo anaweza kutumia vyema choo chake ambacho amekijenga?
Hapo ni kutoa elimu, tayari umeshajenga, mali ni ya kwako, namna sasa ya kuitumia ili ikuletee faida katika maisha yako.
Sasa ni labda ni namna gani mtu anaweza akaitumia mbali na kutoa elimu, kitu gani mtu anaweza akakifanya akiwa nyumbani? Kuna mtu anakusikiliza sasa kupitia Radio Habari Njema na anapenda kufahamu sasa amejenga choo chake vizuri, sasa anaweza kutumia vipi na anaweza akakibakisha vipi choo chake kuwa bora na ili iweze kukidhi vigezo, ili kuepuka magonjwa, kwa sababu unaweza kuwa na choo bora lakini usiwe na matumizi sahihi ambayo yanaweza kupelekea kupata magonjwa. Kuna magonjwa kama UTI ambao mara nyingi watu wamekuwa wakipata. Sasa ili kuepuka magonjwa kama hayo, nini mtu ambacho anakiweza kukifanya ili kuepuka madhara hayo?
Cha kwanza, mtu lazima awe na maji chooni ili afanye usafi. Pia wakati anatoka chooni awe na maji pale nje ili anawe mikono kuhakikisha usafi unaendelea kubaki katika mwili wake.
Ndio.
Na lazima atumie maji katika, lazima awe na umakini wakati anatumia choo. Kama ni cha shimo, alenge lile shimo na baadaye kulifanyia usafi.
Asante sana kwa kuangazia hiyo. Sasa nikirejea kwako Crescencia, umepoa sana Crescencia. Unawaza kuhusiana na siku ya leo, kwa nini hasa imewekwa duniani kuwa ni siku ya vyoo duniani?
Kuna mawazo ambayo pia unafikiria kwa nini hasa na pia unamwasa nini ambaye anakusikiliza siku ya leo juu ya siku hii ya matumizi ya vyoo bora duniani. Unahisi kwa nini dunia ikaona ni vyema kuweza kuweka siku ya kuhamasisha matumizi bora ya vyoo?
Inahamasisha watu kutumia vyoo vizuri, pia inahamasisha, pia inatoa elimu kwa watu ambao hawana elimu ili wajue kwamba vyoo vina umuhimu gani na ni namna gani wanaweza wakatumia vyoo vizuri ili waweze kujikinga na maradhi ya magonjwa.
Crescencia, tukiendelea kusonga mbele tukiwa tunaelekea tamati tamati, sasa wewe ukiwa ni mmoja wa wahamasishaji wakubwa wa matumizi ya vyoo bora duniani, nini ambacho ungependa kumwambia anayekusikiliza? Wewe ni mwanafunzi na wewe ni mmoja wa mabalozi wazuri wa kuhamasisha kampeni ya kutumia vyoo bora. Nini ambacho ungependa kumsihi anayekusikiliza juu ya matumizi bora ya vyoo na pia kuwa na vyoo bora na salama duniani?
Ningependa kuhamasisha watu kuwa na vyoo bora na salama ili waweze kutunza afya zao. Na pia kuwa na vyoo bora vinatusaidia sisi kutunza mazingira yetu muda wote. Mazingira yanaonekana salama. Na pia kuwa na vyoo bora na salama wakati mwingine pia ni chanzo cha mapato. Kwa mfano, mnadani watu wanatumia vyoo kujipatia kipato kwa sababu watu wanalipia hela wanapoenda chooni.
Asante sana, lakini nikirejea kwako Raymond, nyie pia mmeanzisha klabu ya WASH katika kuhamasisha matumizi ya choo kwa wanafunzi ambao wapo mahali hapa. Unahisi kwa nini ambao mmeamua kuanzisha klabu hiyo ya matumizi ya vyoo?
Tumeanzisha hiyo klabu ili kutunza choo na mazingira kwa ujumla, ili wanafunzi waweze kusoma vizuri wakiwa na afya njema bila kupata matatizo ya magonjwa.
Mratibu wa shirika la Viva Con Agua, habari zako?
Salama tu, habari.
Salama kabisa. Wewe ni mratibu wa shirika hili la Viva Con Agua.
Ndio,
Watu kadhaa, watu wengine ni kwa mara ya kwanza wanasikia shirika hili la Viva Con Agua, na wengine wamekwisha kusikia lakini hawajui maana ya shirika hili la Viva Con Agua.
ndio.
Viva Con Agua ni shirika la namna gani na linajihusisha na nini hasa?
Okay. Shirika la Viva Con Agua ni shirika ambalo linatokea nchi ya Ujerumani na tunafanya kazi katika wilaya ya Mbulu kwenye halmashauri zote mbili, halmashauri ya Mbulu mji pamoja na Mbulu vijijini. Na tumejikita sana kwenye masuala ya maji, lakini pia na usafi wa mazingira, lakini kwenye maeneo ya shule. Na kwa sasa tunafanya kazi kwenye shule 8 ambazo ziko kwenye wilaya ya Mbulu, shule 7 zikitoka Mbulu mji na nyingine moja ikitoka shule ya Mbulu vijijini. Na kwenye shule zote tunajenga miundombinu ya maji, lakini pia tunajenga vyoo. Kama hapa Nambis tulipo leo tumejenga tanki kubwa la lita 50,000, lakini pia tumewatengenezea na mfumo wa kuvuna maji ya mvua. Lakini pia tumewajengea lingine tanki la lita 8,000 pamoja na choo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa sababu tunaamini shule ya Nambis ni shule ya kata kwa sekondari inayohudumia kata nzima ya Nambis. Kuna shule za msingi nyingi, yawezekana leo hawana mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, lakini baada ya miaka miwili mitatu akapatikana. Kwa hiyo isije ikatokea ikawa changamoto mtoto amekosa kwenda shule kwa sababu ya kutokuwa na choo ambacho kina mudu yeye kutumia. Shule zingine pia tunaendelea na ujenzi wa vyoo pamoja na miundombinu ya maji. Mpaka sasa tumeshakamilisha ujenzi kwenye shule 4 na shule zingine 4 ujenzi unaendelea hivi sasa, na tunatarajia kukabidhi wilayani mwezi wa 12 tarehe 3. Tuna imani tutakuwa tumekamilisha ujenzi kwenye hizo shule zingine.
Sasa tukizungumzia kwa upande mwingine, Viva Con Agua umezungumzia ni shirika ambalo linajishughulisha na usafi wa mazingira pia Na linahusika na maji kwa upande mwingine.
Ndio.
Nini ambacho kimegusa shirika hili pia kujihusisha katika ujenzi wa vyoo bora ambavyo vinasaidia katika kuepuka na changamoto ya afya pamoja na jamii?
Yeah, siku zote sisi huwa tunasema maji huwa yanaendana na usafi wa mazingira. Na ili ujenge choo unahitajika uwe na maji. Kwa hiyo ndio maana kwenye shule zote ambazo tunajenga vyoo huwa tunahakikisha kwanza wanapata maji. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya choo pamoja na maji. Kabla tujaanza mradi tulifanya survey kwenye shule zote za wilaya ya Mbulu, tukifanya tathmini ya usafi wa mazingira tukimaanisha vyoo, lakini pia upatikanaji wa maji kwenye hizo shule. Kwa hiyo tukabaini shule zaidi ya 40 kwenye wilaya nzima zina changamoto ya vyoo, nyingine zina changamoto ya maji, lakini kwa asilimia kubwa kuna shule nyingi zina hizo changamoto za maji pamoja na vyoo. Kwa hiyo tulichagua baadhi ya shule ambazo tutafanya nazo kazi mwaka huu, ambazo tukateua shule 8 ambazo kwa sisi tuliona zina hali kidogo ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo ndio hizo ambazo tumeanza nazo kwa mwaka huu.
Asante sana, umeweza kuzungumzia kuhusiana na mipango hasa, lakini pia ukiachana na shule hizi 8 ambazo kwa hivi sasa ameanza nazo, kuna mikakati yoyote kama shirika la Viva Con Agua kuweza kuendelea na maeneo mbalimbali mbali na hizo shule 8?
Yeah, mikakati ipo na tayari tumeshaanza kufanya tathmini ingine. Sana sana kwa sasa tutaangalia Mbulu vijijini ambako tuna shule moja kwa sasa. Tumeshafanya survey kwenye shule 5 na nafikiri kuanzia Januari ya mwakani tunafikiria kuongeza shule 5 kutoka Mbulu DC, lakini pia tumeshafanya survey nyingine kwenye Mbulu mji, pia tumeshatembelea kwenye shule 4. Na zenyewe yawezekana, nisitoe ahadi, lakini yawezekana kuanzia Januari pia tunaweza tukaanza na hizo shule ambazo ziko Mbulu mji.
Asante. Siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2024 ni maadhimisho ya siku ya kuhamasisha matumizi ya vyoo bora, matumizi ya vyoo duniani.
Ndio.
Viva Con Agua inajihusisha vipi na inahusika vipi pia katika kuhamasisha matumizi ya vyoo bora duniani?
Ya, ndio. Kama nilivyosema awali, sisi tunahusika na masuala ya usafi wa mazingira pamoja na maji. Kwa hiyo nikizungumzia masuala ya usafi wa mazingira tunamaanisha vyoo pamoja na mazingira mengine ambayo yanamzunguka binadamu. Kwa hiyo uhusikaji wetu wa moja kwa moja ni kwa sababu tuna deal na masuala ya usafi wa mazingira. Na sisi huwa tunaadhimisha hii siku kila mwaka, na ya maadhimisho yetu huwa yamelenga kabisa kwenye kutoa elimu, na kwa sababu miradi yetu inahusika kwenye mashule, kwa huwa tunawatumia wanafunzi kwa kiasi kikubwa, wao ndio wao watoa elimu. Kwa hiyo hapo baadaye pia tutakuwa katika shule ya msingi Haisali, ambako kuna tukio pale tutafanya ambako wanafunzi watafanya presentation ya vitu mbalimbali ambavyo vitachochea kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tumealika pale wanakijiji wa kijiji cha Haisali, ambako wanafunzi wa shule ya msingi ya Haisali watafanya kazi ya kutoa elimu kwa wazazi wao pamoja na jamii ambayo inazunguka pale kijijini.
Asante sana Mustafa. Tukitamatisha, nini ambacho ungependa kumsihi msikilizaji ambaye kwa hivi sasa na kusikiliza kupitia redio Habari Njema kwa juu ya siku ya leo ya kuhamasisha matumizi ya vyoo duniani?
Kama ambavyo wametangulia kusema wenzangu hapa, wanafunzi pamoja na Mwalimu Shaban, choo ni kitu muhimu sana kwenye jamii. Wameeleza hapa wanafunzi madhara ambayo yanapatikana kama mtu anakuwa hana choo bora. Na mimi naendelea tu kusisitiza kwamba choo ni sehemu ya amani, na hakuna nyumba ambayo itaitwa nyumba nzuri, nyumba salama kama haina choo bora. Kwa hiyo ili nyumba iitwe nyumba inatakiwa iwe na choo bora. Kama kuna nyumba haina choo bora, basi hiyo hatuwezi tukasema kwamba ni nyumba, kwa sababu nyumba kama haina choo kuna vitu vingi sana ambavyo ukitoa magonjwa tu, kuna swala la aibu. Fika kwenye jamii, umepata mgeni bahati mbaya au bahati nzuri, ameshikwa na tumbo labda la kuharisha, kafika nyumbani anaeleza anatafuta choo, sasa aende sehemu gani? Ni aibu kama ukimwambia choo hauna choo, labda aende maporini ama aende sehemu gani. Kwa Kwa hiyo choo ni kitu muhimu sana kwenye nyumba. Kwa na mimi napenda kuwasisitiza wasikilizaji ambao wanatusikiliza siku ya leo, wahakikishe tu kwamba kila nyumba inakuwa na choo bora na sifa zake kama ambavyo Mwalimu Shabani ametoka kuzielezea.
Kwa mwaka huu, mwaka 2024, ni kauli mbiu gani ambayo inatuongoza juu ya matumizi ya vyoo duniani?
Ya, kwa mwaka huu kauli mbiu ni choo ni mahala pa amani, lakini tunasema tunaweza tukaiongezea tukasema labda choo ni mahala pa amani na utulivu. Mtu sasa, ili upate huo amani na utulivu, choo kinabidi kiwe ni choo bora. Kwa kama choo sio bora, ni ngumu sana kupata hiyo amani na utulivu. Kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda, ili uingie chooni inabidi kwanza uvue nguo zako uweke nje ndio uende chooni ndani, kwa sababu ukiingia ukitoka kama hujavua zile nguo zitatoka zina harufu sana, kwa sababu unakuta choo. Kwa hiyo ukiwa mule chooni ile amani na utulivu uipate. Na ili upate amani na utulivu, choo kinatakiwa kiwe bora, kiwe na sifa ambazo Mwalimu Shabani amezieleza. Choo lazima kiwe kinakuta imara, kwamba mimi nikiingia mule ndani hakuna mtu yoyote anayeniona ninachokifanya. Lazima kiwe kina mlango kwamba naweza nikafunga kwa ndani, mtu mwingine akija asiingie. Sio vile vyoo ambavyo unakuta kuna pazia tu, mtu akitaka kuingia lazima afanye agune kidogo ili ajue kama kuna mtu. Sasa ukisikia hizo hali huwezi ukapata amani kama umo chooni. Kama sasa hivi ni msimu mvua zinaanza, kama choo haina paa, hiyo amani unaipata wapi? Umeingia chooni mvua inakupiga ukiwa ndani ya choo. Kwa hiyo amani na utulivu bado unakuwa uipati. Kama choo haina sehemu, haina sakafu ambayo imesakafiwa, inamaanisha hicho choo huwezi ukakisafisha. Mfano kama mvua sasa hivi inanyesha, choo haina sakafu, ukiingia chooni umetoka ndani ni sehemu nzuri, lakini chooni unakuta kuna matope kwa sababu mvua imenyesha, maji yamemwagika pale, yametuama, au labda watu walijisaidia pale, kinyesi kimezagaa pale. Kwa hiyo amani na utulivu huwezi ukaipata. Na sasa na ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu inasema choo ni mahali pa amani. Sasa ili mimi nipate amani lazima niwe na hivyo vitu ndani ya choo changu.
Choo ni mahali pa amani kama ambavyo unazungumzia. Lakini pia ili msikilizaji wetu aweze kupata amani, choo pia kinahitaji usafi. Sasa tukizungumzia hili ni swali la nyongeza kwa kutamatisha, ni muda gani na hasa mara ngapi, labda ni pia ni wakati gani mtu anapaswa kusafisha choo chake kila siku?
Sahihi kabisa. Ya, hatuwezi tukasema ni mara ngapi mtu anatakiwa usafishe choo, lakini choo kinabidi kisafishwe kila baada kinapomaliza kutumika. Unapomaliza kutumia choo unatakiwa ukisafishe. Hilo ni la muhimu kabisa. Lakini usafi wa jumla kwa taratibu ambazo tumejizoelea, wengi watu wanasafisha vyoo asubuhi. Lakini kwa watu wengine sana sana kwa shule kama hapa Nambis, nafikiri wanasafisha choo mara mbili. Asubuhi wanapofika shuleni, lakini pia na muda wa kuondoka wanakuwa wanaondoka wameviacha vyoo visafi. Lakini pia mimi napenda kushauri kwamba mtu unapomaliza kutumia choo, kama ni nyumbani kwako, unapomaliza kutumia choo hakikisha umekisafisha. Hakikisha kina maji, umemaliza kutumia basi safisha hapo hapo.
Asante sana, nitamatishe kipindi hiki kwa siku ya leo. Kwa majina yako, kwa yule ambaye ndo kwanza anaifungulia redio yake ya Habari Njema.
Kwa majina mimi naitwa Burhan Mustafa, nafanya kazi na shirika la Viva Con Agua kama mratibu, na tupo kwa sasa wilaya ya Mbulu.